Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ya mapenzi itwayo Penzi la Majuto, simulizi iliyoandikwa na mwandishi mdogo Kandida Emmanuel na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata kupitia WhatsApp kwa namba 0625995872. Sehemu ya kwanza tulimwacha Aziza akiwa anausoma ujumbe ulioachwa na mama yake. Haukuwa umefika mwisho. Sehemu hii ya pili Aziza anaendelea na ujumbe huo. Hakuna chenye thamani mbele ya utu wako Aziza. Tambua hakuna fedha inayoweza kununua utu wako. Kuwa makini mama. Kuwa makini mama yangu. Mama yako niliteleza yakanikuta makubwa sana. Sitaki ya kukute yaliyonipata. Anayekukabidhi karatasi hii ni wajina wako. Mheshimu sana. Alinishika mkono wakati walimwengu wamenitupa mkono na hawatamani hata kunigusa. Ndiye mtu pekee ambaye hata kutupa hata ulimwengu ukikukataa. Karatasi iliendelea ujumbe. Kwa kilio cha kwikwi za mbali, Aziza alijitahidi kumaliza kuisoma, huku rafiki huyu wa mama yake akimpiga-piga mgongoni kwa ishara ya kumpoza maumivu yanayomjaa moyoni. Nilitamani sana kukuona katika usichana wako, lakini sikuweza kushindana na nguvu za aliyeumba. Ilinibidi kuitikia wito wake, kwani hii ni njia ya wote mwanangu, na ipo siku nawe utaitwa na utaitika katika njia hii. Usisahau kuniombea dua mwanangu, kila unapoamka na kila utakapolala, ili nipewe pesi katika safari yangu. Nakupenda sana. Tambua wewe ndio binti yangu pekee. Usijutie kutokuwepo karibu yako wakati huu. Nimekuachia mtu sahihi. Asante mama, yashike niliyokuhusia. Aziza aliiachia karatasi hii na kuikunja miguu yake, mikono akiikamata shingo yake. Kilio kikaanza kutililika. Yeye pamoja na wajina wake, kila mmoja akimbembeleza mwenzake, japo naye machozi yanamtiririka. Zilipita dakika 20 katika hali hii. Walipotulia, rafiki huyu wa zama za mama yake Aziza alisema, zingatia sana mama aliyokuhusia mama yako, yana uzito mkubwa sana. Baba yako alikutana naye na wakaanzisha mahusiano wakionekana wanapendana sana, lakini baada ya kumwambia ana ujauzito hatukujua ni wapi alikotokomea. Wengine wanasema amekimbia ughaibuni, hatujui wala hatambui. Aziza alitikisa kichwa kwa huzuni, kisha akayainua macho yake juu na kusema, asante mama, natamani ungekuwepo mpaka leo. Nina mengi ya kujifunza kutoka kwako mama, na kuahidi huko uliko nitayafanyia kazi haya ulionihusia. Maneno haya yalipita moyoni mwa Aziza bila hata ya wajina wake kuyaona. Miezi ilipita. Aziza aliondoka mkoani Tanga na kuelekea Mbeya kwa mjomba wake, ambako aliitwa kujiandaa na masomo ya kozi fupi ya kompyuta. Matokeo ya kidato cha 4 hayakumwezesha kuendelea yeye wala Ali aliyekuwa akimuinda kwa hamu Aziza, ambaye kwa wakati huo walikuwa wamepotezana kwa muda mrefu sana toka sherehe ya kumaliza kidato cha 4. Mvua kubwa iliyoambatana na ngurumo za radi ilifunika mkoa wa Mbeya. Aziza alikuwa chumbani kwake, mara simu yake ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Nani tena huyu na mvua hii? Alipokea na kupoteza ukimya wa sekunde kadhaa. Ilikuwa ni sauti ya kiume iliyosikika masikioni mwa Aziza. Hello Aziza, za masiku. Poa. Kisha kwa herufi kubwa akauliza, ni nani mwenzangu? Iliposikika sauti hii masikioni mwa Ali, alitabasamu. Oh, ni mimi Ali. Ali, wa wapi wewe? Kwemdimu Secondary School. Ah, Aziza, umenisahau?
Oh, wow, jamani, Ali, umepata wapi namba yangu? Mzima wewe, uko wapi siku hizi? Yalikuwa ni maneno ya kudakia kutoka kwa Aziza, huku akionyesha kutokuamini kabisa ya kwamba aliyempigia simu ni Ali. Ali aliona huu ndio uwanja wa kumwaga sera zake kwa Aziza. Aziza, jua wewe ni mtu muhimu sana kwangu na nakupenda na unalijua hilo. Hivyo usishangae mimi kupata mawasiliano yako. Niliyatafuta kwa nguvu zangu zote na nashukuru nimeyapata. Nimefurahi sana kuisikia sauti yako. Aziza, Ali, huachi tu mambo yako jamani. Aziza, ni rahisi sana kuacha endapo mauti yatanikuta, lakini nikiwa bado napumua siwezi. Nakupenda Aziza. Acha mambo hayo bwana, tuongee mengine. Ali alimpigia simu Aziza mara kwa mara na wimbo wake ukawa ule ule, nakupenda. Maneno ya Waswahili wasemao wimbo mbaya uimbe mara nyingi, walimwengu wakiusikia watauitikia na kuuimba nao na kuusifu. Huu ni wimbo bora kabisa. Ndicho kilichomkuta binti Aziza. Mbali ya misimamo yake, hatimaye huruma ya kike ikamvaa Aziza, akaingia katika mtego wa Ali. Safari ya mapenzi ikaanza kwa njia ya mawasiliano. Ali aliyahama Tanga na kuja kuanza maisha yake Dar es Salaam kwa mjomba wake. Wakati anaondoka Tanga alimtaarifu Aziza. Katika maongezi, Ali alimwambia anatamani waonane, macho yangu yameanza kupoteza nuru Aziza. Alicheka sana Aziza kwa cheko la mahaba, kisha akasema, hata mimi ni miaka mingi Ali imepita sana mpenzi. Haya yalikuwa ni mawasiliano ya wapenzi hawa yaliyoendelea kwa muda wa mwaka mzima mfululizo. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Penzi la Majuto. Tukutane tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii, sehemu ya tatu na ya mwisho. Asante.